Okay, tuko Muhimbili jijini Dar es Salaam na kubwa zaidi tumeona Mwijaku leo ameweza kumsapoti ndio kusema dada yake Devota kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto wadogo wenye utapiamlo, lakini kama unavyojua tunaelekea siku ya wanawake duniani ambayo ni siku ya kesho, na yeye Mwijaku akaona ajumuike na Devota. Mwijaku, hongereni kwanza kwa kuweza kutambua kwamba watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Pia hongera iende kubwa kwa Devota kwa sababu kuna watu waliwafata, walimwambia achome nyama, anunue pombe wale, lakini alivyonifuata mimi, maki mimi alinialika, njoo Mwijaku, nataka nichome nyama birthday yangu. Nikaambia mimi siwezi kuja kwenye kuchoma nyama. Kama unataka kuadhimisha birthday yako kivingine nitakuja, lakini kwenye kuchoma nyama na kunywa pombe siwezi. Akaniuliza nifanye nini, nikaambia kuna watu wana mahitaji, wewe ni mwanamke, kama ni mwanamke kuna watu wana mahitaji makubwa sana, twende Muhimbili. Na kweli akanisikia kilio changu, akaniambia basi nisaidie twende Muhimbili. Basi nikaandika barua, nikafanya request Muhimbili. Tumekuja Muhimbili na kuona tumeingia wodi ya watoto, amekutana na wazazi, amekutana na wanawake, ameona mahitaji ya watoto na amekuwa, umeona Devota ametokwa na mchozi, amekuwa na hofu ya Mungu. Nikamwambia hiki ulichokifanya sasa umemjua Mungu, na mbali ya kumjua Mungu, huu ni wakati sahihi sasa kuwaambia wanawake wenzio kuwa wabadilike. Instead of kuwaita watu kukaa, kupiga picha, kunywa pombe, kuchoma mbuzi, warudishe, kuna mahitaji madogo madogo. Leo hajatumia hata milioni 10, lakini angesema achome mbuzi anunue mapombe, angetumia zaidi ya milioni 10. Lakini alichokifanya hapa ni kikubwa, kanunua Pampers, kanunua sabuni, mataulo, manini, vitu ambavyo muhimu kwa mtoto vinahitajika. Na umeona kila mtoto ana mahitaji yake, na humu unaona mwenyewe kwa hata kulia, kwa sababu tunavyofikiria sisi sio hivyo tunavyowaona. Kuna mahitaji, watoto wanapitia mazingira magumu, hasa waliozaliwa kwa njiti, wanasema kuzaliwa njiti. Lakini nitoe shime shime kwa wazazi. Nimemuuliza mhudumu pale, ananiambia athari kubwa ya watoto wengi hapa wanapata athari kutokana na kutokuwa na ushirikiano mzuri na mzazi mwenzie, au kuto kuhudhuria kliniki. Haendi, anaenda kliniki siku ya kujifungua, mwanaume hamhudumii vizuri, hampi, hacheki naye, hafurahi naye, hampi maneno mazuri, mama anakuwa na kinyongo, ana fukuto la moyo. Sasa vile vinyongo vyote vinaingia kwa mtoto. Matokeo yake anakuja kuzaa mtoto disable, mtoto ana matatizo. Umeona kuna mtoto ana marasmus, kuna mtoto ana obesity, kuna mtoto ana tatizo la bandama, kuna mtoto ana pneumonia, matatizo kadha wa kadha. Kuna wengine vichwa vikubwa. Umeona matatizo kadha wa kadha tumeingia. Lakini nini tatizo? Nini chanzo? Mama angeenda kliniki pengine angeweza kuokoa hivi vitu visimkute. Maana unapoenda kliniki unapewa huduma sahihi, bwana leo kula hichi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mambo yanaenda, kuliko kusema uache kwenda kliniki. Na wengine umesikia na sio kama hapendi kwenda kliniki, wanapenda kwenda kliniki, lakini kutokana na wazazi wa wenzao waliozaa nao, labda anamkatisha tamaa, hamhudumii, hamfurahishi, yani anampa makwazo, ndio unaona matokeo yao tunayokuta. Kwa hiyo niwaombe wakina mama kupitia siku ya wanawake duniani kesho, wajaribu kuwa fair, wajaribu kuhudhuria kliniki endapo pale watakapopata ujauzito.
Okay. Okay. Devota tunamjua kama ni ana mahusiano na Dulla Makabila na tumekuona pia uko naye karibu sana. Ni mna ushikaji ama ni nini?
Mimi Devota aliniomba ushauri, nilimwambia wanaume wanaokufuata ni wanataka pesa kwako, wewe una senti, Mungu amekujalia una hela. Hakuna mtu mwenye mapenzi ya kweli. Wewe hapo wanakuja kwako kwa sababu wanataka hela, na wewe ulikuwa mpumbavu unawapa hela. Nilimwambia ni mwanamke ambaye hujitambui. Baadaye mwanaume akupe hela, wewe ndio unawapa wanaume. Nilimwambia wewe hujitambui, kuwa na akili. Hayo maisha yaishaisha. Kama unaona una hela sana, peleka katoe huduma, kwa sababu yeye na Dulla walikawa walishauriana wachome nyama, waende sehemu zinunuliwe pombe, sisi twende, mastaa twende pale Ndio walimshauri.
Dulla Makabila.
Nikamwambia hivi, hiyo akili uliyokuwa nayo mimi sina akili hiyo. Akili hiyo utafanya na watu wa staili hiyo, mimi sio mwenye akili hiyo. Hata kuposti sitakuposti, nilimwambia. Lakini hichi alichokifanya lazima nimposti, kwa sababu amefanya jambo kubwa sana na faida kwa jamii.
Kwa hiyo umemtukana Dulla?
Sikumtukana, yani anatakiwa, kwa sababu yani kama Dulla akili alompa Devota ilibidi amshauri jambo zuri kuliko kumwambia choma mbuzi. Si vizuri. Mtoto wa kike ana pesa, unaona ndio anakupa hela, lakini mshauri jambo zuri ambao kesho kesho kuta huyu akifa akitangulia mbele yake, hicho alichokifanya leo kitamkuta. Atasema Mungu, Mungu bwana, uliwahi kwenda hospitali wewe, unapokea. Kuliko angesema afanye ya kufanya kuchoma mbuzi, kutupisha pombe pale, hamna kingefaidika. Hicho alichokifanya amechuma.
Kwa hiyo Dulla huenda anampotezea binti muda.
Sio Dulla, wanaume wote waliotembea nao. Na sio kuna vijana wanaume wengi, kuna Dulla, kuna jamaa mmoja anauza kanda, mwingine anauza CD, mwingine anauza simu, kamfungulia duka la simu. Nimemwambia unachezea pesa. Mungu amekubariki riziki sasa hivi. Hizi pesa unazochezea utazitafuta. Wewe baada ya kupewa wewe ndio unachukua hela kwa wanaume, unachukua hela unawapa wanaume. Utakuja kulia.
Ana hela sana huyu binti ama?
Binti ana mzee mwenzie mzungu huko kutoka Ujerumani, kwa hiyo pengine kuna riski ipo. Ameolewa na mzungu. Kwa hiyo mzungu yule ana riski kidogo. Kwa hiyo sasa riski.
Kwa hiyo ni mchepuko.
Sasa huyu akija nyumbani sana kuwa hana mtu. Kwa hiyo maana yake ndio huko anatafuta kushika, ndio hivi sasa, kwa sababu hela nazo zinamtia wazimu. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi mnataka mumsaidie huyu.
Tumsaidie.
Msaidieni, mwelewesheni njia za kupita sahihi, mwelewesheni vitu vya kufanya. Hicho alichokifanya hiki ningetegemea waandishi wa habari wawe wengi. Lakini leo ningekwambia anafanya party, anachoma mbuzi, anafanya nini, mngejaa. Lakini hichi ndio bidi mjae. Mimi nimekuja, mimi siwezi kuhudhuria mambo ya kipumbavu. Umeona hili jambo jema ndio maana nimehudhuria. Na umeona tumeombea dua wagonjwa. Na pale nimeombea wagonjwa Muhimbili nzima, sio tu wa pale, Muhimbili nzima nimeombea.
Okay. Tunaelekea siku ya wanawake duniani siku ya kesho, na Mwijaku upo kwenye ndoa kwa muda fulani hivi. Na kesho unamfanyia nini surprise mke wako, kwa sababu umeshamnunulia gari, umeshafanya nini?
Kuelekea siku ya wanawake duniani, kitu ambacho kwanza kikubwa nitakachomfanyia, kwanza acha tu kumfanyia mke wangu, lakini pia jana nimesikia Coca-Cola walikuwa na tuzo za mwanamke shujaa. Nimesikia miongoni mwa mwanamke aliokuwa shujaa ni Hamisa. Kiukweli Coca-Cola pia niwape kongole kwao, kama wameona thamani kweli Hamisa anastahili kuwa mwanamke shujaa, nimpe hongera kwanza Hamisa, amekuwa mwanamke shujaa jana na amepewa tuzo, hilo nimpe pongezi. Lakini pia nimwambie mke wangu siku ya kesho ndio siku pekee na kwenda kumwambia ukweli kama nina mtoto mwingine ama la nje ya ndoa.
Nje ya ndoa?
Kwa hiyo ni surprise kwake, nitamwambia kama nina mtoto mwingine ama la kupitia siku ya wanawake ambayo siku ninayoiheshimu.
Okay. Kwa nini unamwambia tukio kwamba una mtoto wa nje ya ndoa?
Kwa sababu binadamu wanasema ukweli humweka mtu huru. Ukweli humweka mtu huru, na mimi napenda kuwa huru. Na ukiwa mkweli kuna kitu unakuwa umekivua, kesho naenda kukivua.
Na ni kweli ulikuwa una dukuduku hilo?
Na kuna kitu kinaniumiza sana moyoni, na yeye ananiuliza, namwambia iko siku, lakini nilipanga tarehe 8 ndio nimwambie. Kwa hiyo tarehe 8 nitamwambia ukweli na mtoto wa kiume yupi.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Hiyo ndio kesho nitamwambia.
Na ukuwahi kumwambia kwenye siku ya mahusiano?
Anajua tetesi, anazisikia na anaziona. Anaambia naomba utoe kauli kwenye hili. Nikamwambia tarehe 8 nitazungumza ukweli nikiwa wewe nimekutoa out.
Okay, utamwambia ukweli.
Kabisa.
Okay. Hamisa wengi wanasema hakuna alichokifanya na hakustahili kupata ile tuzo. Kwenye comment za ushaona kwenye mitandao ya kijamii.
Nisikufiche, Hamisa amefanya makubwa sana. Simsifii kwa sababu labda kwa sababu namjua, simsifii kwa sababu labda maarufu, lakini amefanya vitu vizuri sana. Ndio maana jana ile tuzo aliyopewa anastahiki. Angalia mwanamke pekee ambaye anaithamini familia yake, Hamisa. Mwanamke pekee msanii ambaye ana endorsement nyingi na zenye akili ni Hamisa. Mwanamke pekee ambaye anajiheshimu na ana participate shughuli za kicorporate toka umeanza mwaka, wakati Rais Magufuli yupo na yule rais wa Kongo. Msanii aliokuwa pale wa kike mkubwa alikuwa ni Hamisa, ambaye ndio msanii pekee anahudhuria corporate event za kijamii na za kiserikali. Ulimuona ile picha, nafikiri unakumbuka picha ulizipata. Niambie msanii gani mwingine ambaye anapata heshima hiyo kwenda kwenye corporate event zaidi ya Hamisa? Angalia achievement, angalia happiness, mwangalie mama yake Hamisa alivyokuwa na happiness moment kwa sababu ya mtoto wake anamtunza vizuri, na hakuna jambo zuri kama kumhudumia mamako. Sasa kwa nini useme yeye ni mwanamke, yeye sio mwanamke shujaa? Of course kuna watu wenye wivu hapo na hawezi kukosekana watu. Hamisa angalia Hamisa alivyotulia, hana skendo, katulia na focus na maisha yake. Mimi mwenyewe kaka yake kumpata shida Hamisa. Mimi kaka yake nakwambia kumpata shida. Yaani simu akipokea, mmeonana, naongea yote na mshauri na maliza. Kumpata shida nakwambia na kaka, kesho kutwa naenda 1 2 3, ana ratiba kabisa, anaamka na timetable. Nitafutie msichana wa kike maarufu msanii anayeamka asubuhi ana timetable. Mpaka nikamwambia Hamisa muambukize hiyo timetable mke wangu. Mke wangu mimi akirudi kazini, kaajiriwa. Akirudi kazini hanaga timetable. Ataangalia movie, atacheka, labda atafanya assignment za kazini kwake, amaliza. Namwambia Hamisa, mshauri mke wangu baada ya kutoka kazini mtengenezee timetable.
Okay.
Kwa hiyo Hamisa ndo msichana pekee maarufu Tanzania na East Africa kwa ujumla ambaye anaishi kwa timetable. Akiamka ana timetable, anaambiwa unafanya 1 2 3 4 5.
Okay. La mwisho nataka nikuulize la kinani kidogo. Jana Tanasha ameanza ku break, tunaweza kusema ku break internet, lakini ameanza kutoa taarifa kuhusiana na mahusiano yake na namna alivyoachana na Diamond, lakini pia kikubwa zaidi akawa anasema wanaume wengi sasa hivi wanatiririka kwake. Una mtazamo gani kwenye hili?
Kwanza kuhusu swala la mtoto, najua Tanasha hawezi kuliongea. Kuhusu swala la mtoto hawezi kuongea mpaka mimi nimruhusu.
Hiyo nakupa exclusive. Hawezi kuongea swala la mtoto mpaka mimi nimruhusu, mimi kama mimi nimwambie leo ongea, ndio ataongea, la sivyo hawezi kuongea. Kwa hivyo vingine vya kawaida, mtoto wa kike, Mungu ameumba mtoto wa kike kujimwambafai. Kwa ana haki ajimwambafai, na sifa kubwa mtoto wa kike aringe, sunna umbea. Kwa hiyo aringe kwa mtoto wa kike, awe na umbea kama hivyo anajimwambafai, ni haki yake.
Wengi wanasema wanatafuta kiki kwenye hili.
Mimi sitafuti, ndio maana sijalizungumzia hapa. Nimelizungumzia mimi, nimezungumzia swala la Muhimbili, nimezungumzia swala la tuzo. Hilo umeniuliza wewe, mimi nitatafutaje kiki?
Wengi wanasema ukizungumzia kwamba ulikuwa na nani hivi, wanakuhisi kwamba kuna kitu unatafuta.
Wewe umeona nimelizungumzia mimi?
Hapana, lakini limeingia.
Nimesema lote, nimekwambia hawezi kuzungumzia swala la mtoto, ndio nimekwambia hivyo. Na mimi ni mkubwa, kwa nini nitafute kiki? Mwijaku ni dude kubwa ambayo wewe mwenyewe ukipewa huwezi kulibeba. Natafuta nini? Mimi najulikana duniani, nitafute kitu gani tena kingine? Sasa hivi natafuta pepo tu. Kwa binadamu natafuta nini? Nani asiyejua Mwijaku? Nani asiyejua Mwijaku kama ni presenter? Nani asiyejua Mwijaku kama mwigizaji mkubwa? Nani asiyejua kama Mwijaku ni nguli katika tasnia ya kuigiza na utangazaji? Nani asiyejua? Sasa hivi kilichobaki shekhe, naitafuta pepo. Ndio maana mwana anahudhuria kama Muhimbili hapa, anakuja natafuta pepo. Hakuna chochote natafuta kwa binadamu. Hawezi kunipa lolote.